Mzigo unaanzia hapa bwana. Mdada anaingia kwenye maji, jina lake aitwa Damas, na huyu mwingine aliyevaa sidiria ya pinki jina lake anaitwa Alhandra. Wakati anaingia kwenye maji, kuna mtu akawa anapiga geti kwa hasira hatari, na Alhandra ikabidi aende kumwangalia ni nani anayepiga geti kiasi hicho. Na alipofika hapa akaambia, za asubuhi, una shida gani? Akaambia nimemkuta Damas, na huku Damas akawa anasikiliza ni nani, na huyu Alhandra akaambia, aha, wewe ni shemeji yangu Abbas. Na jamaa akasema hapana, mimi sio Abbas, mimi naitwa Hussein Daniel. Na ubinti akashangaa sana, akamwambia Damas lakini yuko ndani. Na huku Damas akamuuliza kwani ni nani huyo? Akaambia ni mume wako. Na mwanamke alistuka sana, na mshikaji alivyoona mpenzi wake yupo akapitiliza mpaka ndani. Tunakuja kujua kwamba hii nyumba ni nyumba ya Damas. Na alivyofika hapa jamaa akamwambia mpenzi wangu, na akamkata kisi mpenzi wake. Na hapa akamwambia nimekuletea zawadi mpenzi wangu. Na mwanamke akasema asante sana, lakini mbona hukunipa taarifa kama unakuja? Na mshikaji akasema simu ulikuwa upokei, simu yako ina shida gani? Na mwanamke akasema simu bwana imeblokiwa. Na akaambia lakini wewe hukunipa taarifa na sikujua kama unakuja, leo nilikuwa na enjoy na marafiki zangu. Na mshikaji akasema kama hutaki basi mimi naweza nikaondoka. Lakini rafiki yake Alhandra akamwambia usijali shemeji, hamna kuondoka, wewe nenda ndani, sisi tutaendelea kukaa huku nje. Hawajamaliza kuongea vizuri bwana, kuna mtu akanapiga tena hodi kwa nguvu sana, na jamaa akasema basi ngoja nipeleke vitu ndani. Na jamaa huyo akaenda ndani, na jamaa alivyoondoka huyu rafiki yake akamwambia bwana, mimi naondoka zangu bwana. Na rafiki yake rafiki yangu, nenda wapi? Wewe ndio mtu pekee kunisaidia leo, naomba kakae na Hussein Daniel kule ndani, mimi nije nimpokee mpenzi wangu mwingine, na kuomba rafiki yangu. Lakini Alhandra akasema msikia, wewe ni malaya sana, mimi nafanya kwa ajili ya Hussein, sifanyi kwa ajili yako. Na mwanamke akasema mimi nitashukuru sana, wewe kamzugezuge kule asijue kama mimi nipo na mtu huku nje. Na rafiki yake akamwambia basi sawa, basi wewe fanya hivyo haraka haraka. Na kweli bwana wakakubaliana. Ya, pia usisahau kama hii ndio akaunti yangu mpya mimi Shaka Zulu, inaitwa Fido 5. Usisahau kusubscribe na kucomment, nawapenda sana. Tunaendelea pale pale tulipoishia. Mwanamke kweli akaja mpaka nje akamfungulia mpenzi wake mwingine ambaye alikuwa amekubaliana kwamba leo ndo wanakutana, lakini magari yakagongana bwana. Na jamaa alipofika hapa akasema, hii mpenzi wangu, kumbe una nyumba nzuri kiasi hichi. Maana jamaa alikuwa kumbe hajawahi kufika hapa, na leo ndio ilikuwa siku yake ya kwanza kufika, na mwanamke na maana alikuwa amemwalika. Na jamaa akaanza kujimaliza, mpenzi wangu, nyumba yako nzuri kama wewe, sikutarajia jamani, na angalia na ulivyopendeza. Lakini mwanamke alikuwa na wasiwasi tu, yaani akili haikai, anazunguka huku na huku, na jamaa anajisifia tu nyumba. Na jamaa bwana akawa anaelekea kwenye swimming pool na anasifia swimming pool, na akaamua kushika mpaka maji. Akaambia unajua mpenzi wangu, hii swimming pool nzuri sana na maji yake yanatamanisha mtu kuogelea, inabidi mimi na mpenzi wangu leo nimekuja kwako tuogelee wote. Lakini mwanamke alikuwa anaangalia ndani tu kwamba yule mpenzi wake wa ndani Hussein asije akatoka nje, maana magari yamegongana. Na hapa anatamani kumwambia mshikaji ondoka, lakini anashindwa kwa sababu alimwahidi kwamba leo anakuja kumuonesha kwake. Na jamaa akavua nguo, na alivovua nguo akamwambia mpenzi wangu inabidi tuingie kuoga, na akamsukuma mpenzi wake kwenye maji, na jamaa akawa ana fly tu. Na huku upande wa pili Alhandra anaangalia kinachoendelea nje, na amekuja huku ndani ili aweze kumzuga mshikaji asije akatoka nje. Alhandra anaangalia nyuma, bahati mbaya akagongana na Hussein, na walivyogongana hapa akamwambia samahani shemeji, unaenda wapi? Na jamaa akasema nataka nimpelekee mpenzi wangu, huwa nimeshalilemba. Na hapa Alhandra naye akaanza kujingatangata, shemeji, kwa nini uende nje? Subiri kwanza, unajua hutaki kutoka nje haraka sana. Lakini yote akawa anafanya kumuokoa rafiki yake, maana jamaa akitoka nje atakuja kufumania tukio ambalo linaendelea nje. Ya, na wakati Alhandra anaendelea kumzugazuga Hussein kwa kuongea ongea hapa, jamaa akasikia mbona kama kuna nje watu wanaongea hivi, na jamaa akabidi aulize ni nani huko nje. Na hapa mwanamke akasema ni wazazi wake tu wamekuja, anaogelea ogelea nao. Na hapa jamaa alivyosikia wazazi wake akasema mbona wazazi wake ameniambia wamesafiri? Akaambia hapana, ni ndugu zake tu wengine, sio baba yake kumbe. Na jamaa akasema ah, hakuniambia kuhusu ndugu zake, hebu ngoja niende. Na hapa Alhandra akamzuia akamwambia usiende kwanza, naomba unisaidie tutengeneze juisi ili tuwapelekee kule nje. Na jamaa akasema basi sawa, akaambia ndio, nisaidie tushemeji tutengeneze juisi haraka haraka ili watu waende wakanywe nje. Na hapa akatumia nje ili kuweza kumzuga mshikaji, na mshikaji bwana akajikuta ameingia kwenye mtego na anapiga story na shemeji yake, na wakakubaliana kwamba waende wakatengeneze juisi ili aweze kuwapelekea wageni nje. Hakujua kwamba mpenzi wake nje kumbe yuko na mpenzi mwingine. Na jamaa huku nje lenyewe linazidi tu kuogelea, hana hata habari. Na mshikaji bwana akamsogelea Damas, na alivyomsogelea Damas bwana, Damas akawa na wasiwasi hatari, jamaa asije kaangalia nje. Na jamaa akanambia mpenzi wangu leo nafurahi sana, natamani sana kupata kisi, ila anataka kumkisi akamzuia. Na jamaa akasema kwa nini unanizuia? Akasema unajua hapa nimekuja na marafiki zangu, hutaki kufanya hivyo. Na jamaa akasema kwani marafiki zako ndo nini? Na mwanamke akaendelea tu kumkomalia kwamba niko na marafiki zangu bwana na kampani zangu, haya mambo yana sehemu zao za kufanya. Na hapa bwana jamaa akaanza kujitetea, unajua mimi nakupenda Damas na sina mtu mwingine ninayempenda zaidi yako wewe. Akasema najua, lakini amekuwa ni haraka sana, vumilia. Na jamaa akasema sawa, nitavumilia, lakini kwamba elewa kwamba mimi nakupenda na nataka vitu vingi kutoka kwako na sitakuja kukusaliti Damas. Ila anataka kumkisi tena, mwanamke akamtoa na akamwambia sikia, mimi sitaki bana. Akamwambia naomba basi nielewe.
Na jamaa aliendelea kumforce, lakini mwanamke alizidi kuwa mkali na hataki ile swala liendelee kufanyika hapa. Na jamaa ile anaendelea kumlainisha bwana, si unajua tena hamna mkate mgumu mbele ya chai bwana. Jamaa akarudi akamkata kisi, na huku upande wa pili bwana akanazidi kuandaa vitu vya kutengeneza juisi, akaweka maji na akaleta na ndimu ili maji tu amzuge shemeji yake Hussein asitoke nje. Na hapa akamwambia shemeji, naomba unisaidie kukata ndimu ili tutengeneze juisi ya ndimu. Na akachukua kisu mshikaji akaanza kukata ndimu, na ile anakata ndimu bwana akaanza kumuuliza maswali shemeji yake kwamba shemeji, nikuulize kitu. Na Landa akasema niulize. Akasema hivi, je, kumuona mtu yote anakuja hapa tofauti na mimi? Na hapa Landa ikabidi tuanze kujingatangata na kumtetea shoga yake kwamba bwana hajawahi kuja mtu yoyote, lakini mshikaji Hussein bado akazidi kumuuliza maswali kwamba unajua, samani kwa kuuliza maswali haya, unajua mimi na wewe ndio mara ya kwanza tunaonana hivi, shehe kuambia kitu chochote kuhusu mimi labda hivi? Lakini hapa Landa akamwambia unajua Damas ni msiri sana wa vitu vyake, hajawahi kuniambia. Na hapa mshikaji akamwambia naomba niambie ukweli, usimfichie rafiki yako. Na Landa naye akanasikiliza huko anajingatangata kwamba unajua mimi nakujua wewe na wewe ndio kwanza nimekuona leo, ndio maana nakwambia rafiki yangu ni mtu msiri sana, kwa hiyo kuniambia kama ana mtu. Na mshikaji akasema basi sawa, kama ni kweli aje kutambulisha mtu zaidi yangu. Lakini wakati maswala yanazidi kuwa magumu kwake, ikabidi Landa hapa bwana aone hapa maswala yameshakuwa magumu, ngoja age. Akasema ngoja niende nje nikawaangalia wageni na kuja sasa hivi. Na mshikaji akasema unaenda kuangalia wageni? Sasa kwa nini unaniacha hapa? Akamwambia ndio, wewe baki hapa hapa, angalia juisi, mdudu asije akaingia kwenye juisi. Na jamaa akasema juisi tunaweza tukaacha hapa tukaenda wote. Lakini Alanda alimzugazuga shemeji yake akaambia alinde juisi aende nje kuongea na rafiki yake. Na jamaa kweli yeye hakusita bwana, akatii kama shemeji yake alivyomwambia. Na Alanda alipofika nje akakuta rafiki yake Damas anakisiana na mshikaji wake. Na Damas alivyomwona rafiki yake amekuja, haraka haraka akaogelea yeye amfuate rafiki yake amsikilize ndani kinaendelea nini. Na alivyofika hapa haraka haraka akatoka, na Alanda akaambia sikia, mimi nimechoka, nataka kuondoka bwana. Uliniambia utamfukuza huyu mtu, mpaka sasa hivi hujamfukuza na mnaogelea. Na Damas akasema rafiki yangu, watu mwenyewe nimejitahidi sana kumfukuza, lakini nikashangaa tu amenisukuma kwenye maji tukaanza kuogelea. Hebu niambie uko nani kinaendelea nini? Naomba usiniache rafiki yangu. Akamwambia sikia, hebu inabidi ukamwambie ukweli Hussein Daniel. Akamwambia natamani, lakini naomba niokoe katika hili. Akamwambia mimi siwezi kuendelea kukusaidia. Lakini wakati anaendelea kuongea, mshikaji akasogea mpaka hapa. Akamwambia mpenzi wangu Damas, kwa nini hujaniambia kama una rafiki mzuri kiasi hicho na ulikupo naye hapa? Na hapa Damas ikabidi aanze kumtambulisha, kweli huyu rafiki yangu amekuja hapa. Na mshikaji akaendelea kutiririka tu, mpenzi wangu una rafiki mzuri sana, ungeniambia mapema, mimi nilikuwa sijui. Lakini vipi shemeji, tuweze tukaingia kwenye maji tukaendelea kuoga wote? Na Alejandra alikasirika sana, akamwambia siwezi kuingia kwenye maji na wewe, toka hapa na inabidi uondoke. Alimchana na akamwambia rafiki yake fanya haraka sana aondoke, usipomuondoa nitamwambia ukweli Hussein Daniel. Na hapa jamaa ikabidi atoke kwenye maji na akamwangalia mpenzi wake akamwambia, mbona rafiki yako amekasirika hivyo, ana shida gani? Akaambia hapana, rafiki yangu leo siku yake sio nzuri sana, hayuko vizuri. Na jamaa akamkumbatia mpenzi wake na mwanamke akamtoa, na jamaa akauliza kwa nini nakukumbatia hautaki kwenye maji, hutaki nikukisi, kuna shida gani? Akaambia mpenzi wangu leo mimi siko sawa, afu babangu naye anakuja hapa, nimemwalika, naomba uondoke, sitaki wakuone, maana itakuwa ni haraka sana. Akamwambia mpenzi wangu, mniambie kwa kitu gani ambacho unanificha? Na mwanamke akamwambia mimi hamna kitu chochote ninachokuficha. Jamaa akasema mpenzi wangu, mimi nakupenda na kuonesha mapenzi yote, sielewi kwa nini unakuwa hivyo, maana unanifukuza mara nini? Na mwanamke bado anaendelea kumwambia, unajua sasa hivi ni mapema sana toka tumeanza mahusiano, naomba uende. Jamaa ikabidi amkisi, amkubalie mpenzi wake tu kwamba atoke, watakutana siku nyingine. Na huku upande wa pili bwana, jamaa alikuwa ameendelea kutengeneza juisi, lakini akati anatembea tembea na jagi la juisi, anaona kuna mwanaume anatoka kwenye hii nyumba. Jamaa ikabidi ashangae kwamba hii kumbe na maana kulikuwa na mwanaume na sio ndugu zake mwanamke huyu. Jamaa akabidi anataka kutoka nje. Na ile anataka kutoka nje, Alanda kama amefika, akabidi amuulize shemeji, yule nani anatoka nje? Na hapa Alanda akawa anajingatangata tu kwamba anashindwa eleze kitu gani. Akasema yule ni rafiki yake tu Damas, lakini bwana kuna vitu vingine mnaniingiza mimi katika matatizo, mnanifanya niwe mwongo na mimi sio mwongo na sipendi kudanganya. Na jamaa akasema kudanganya nini? Naomba niambie. Akasema mimi nashindwa kuongea, naomba ukamuulize Damas mwenyewe. Twende kwa Damas nje muulize akwambie, maana mimi naona wana mazoea mazoea, wana ukaribu na mimi najua mpenzi wake Damas ni wewe. Na huku upande wa pili bwana Damas akajua amemaliza ile swala. Anarudi ndani kwa Hussein, anaona odi ya geti inagongwa kwa nguvu, akaanza kushangaa, Mungu wangu nini tena? Ikabidi aende haraka haraka. Na alipofika getini akakuta ni yule yule mshikaji wake amerudi tena. Akamwambia wewe umekuja kufanya nini tena? Na jamaa akasema mpenzi wangu, siwezi kuondoka kama hivi. Siwezi kuondoka bila kufanya hichi kitu kwako wewe. Na huku upande wa pili bwana wakakubaliana waende wakamuuliza Damas, wakiamini yule mshikaji ameshaondoka. Lakini hawakujua kama yule jamaa amerudi. Ile wanatoka nje bwana, wanamkuta Damas anakatwa romance na ule mshikaji. Na jamaa akabidi amuite Damas, unanisikia?
Na mshikaji akampa juisi Alejandra kwa hasira na akawa anamsogelea mshikaji na anamsogelea mpenzi wake. Kumbe muda wote yuko ndani, kumbe mpenzi wake yuko nje na mwanamume na wanakisiana makisi hapa. Na jamaa akauliza, kwani ni nani ananiita mimi kwa hasira? Na mwanamke akasema hebu kaa kimya kwanza. Na Daniel alipofika hapa akamwambia Damas, naomba unielezee kinaendelea nini hapa? Na mwanamke akasema ah, nitakwambia. Na jamaa akakasirika akamwambia naomba uniambie sasa hivi. Na mshikaji hapa akamwambia mbona unakasirika hivyo? Au unampenda binamu yako? Na jamaa akasema huyu sio binamu yangu wewe. Na jamaa akastuka na akamwambia ina maana Damas umemdanganya kwa mimi binamu yako, si ndio? Mwanamke akasema hapana, nitakueleza baadaye. Na mwanamke ikabidi amwambie mshikaji, hebu naomba ondoka tuongee nawe baadaye. Mwanamke kumbe leo amegonganisha magari yote mawili, na hapo mwanamke kaanza kujingatangata, unajua mpenzi wangu yule nitakuelezea, unajua ni rafiki yangu tu amekuja hapa kunitembelea. Na mshikaji akasema sikia, rafiki yako mnakisiana, si ndio? Na mwanamke bado akazidi kutafuta uongo wengine aweze kusema, lakini mshikaji akamwambia sikia, mimi siwezi kushare, kama wewe unaweza kushare mimi siwezi. Na mwanamke akasema hapana, mume wangu hujanielewa hivyo, nitakueleza vizuri. Lakini jamaa kwa hasira bwana akaondoka zake. Na Damas ikabidi amgeukie rafiki yake Alanda, akamwambia Alanda rafiki yangu. Lakini Alanda akawa mkali sana na kumwambia kwamba naomba usiniambie chochote rafiki yangu, umekosea. Na Damas akamwambia nimekosea nini sasa mimi hapa? Akamwambia rafiki yangu umekosea sana. Hussein Daniel ni mwanaume fulani bonge moja la gentleman, anakupenda, ana mapenzi ya dhati. Sio mwanaume wako mwingine ambaye umemleta. Leo nimekuja kwako nitambulishe shemeji, lakini matokeo yake unagonganisha magari. Na rafiki akamwambia kwa umekasirika? Akamwambia ndio nimekasirika na naondoka zangu, nenda zangu nyumbani, naomba ni siku ya leo ishie hapa hapa ilivyoishia. Na Damas akajaribu kumuita Alanda, lakini Alanda akaondoka zake. Na hapa Damas ikabidi abaki mwenyewe, anashindwa afanye nini, na rafiki yake akachukua mikoba yake ili aweze kuondoka. Jamani wanawake, tujifunzeni kitu. Kama unatongozwa na una mpenzi, mwambie mtu una mpenzi. Mwisho siku unaweza kujikuta unakosa mapenzi wote wawili na unakuta mmoja kati yao anakupenda kweli kweli. Kwa hapo mwanamke bwana alibaki na majonzi na anashindwa afanye nini. Ana nyumba kubwa lakini mwisho wa siku amegonganisha magari. Bwana, tunaenda upande wa pili. Mshikaji aliondoka sana kwa hasira na hapa alikuwa anatembea na hasira zake anashindwa afanye nini. Lakini kumbe Alanda alikuwa anamkimbilia mshikaji Hussein Daniel. Na alipofika hapa akamwambia Hussein Daniel alivyomuita, na hapa Alanda akamwambia Hussein, usikasirike, naomba niombe msamaha kwa niaba ya rafiki yangu, naomba msamehe sana, unajua na nisamehe na mimi pia. Na mshikaji akasema huna haja ya kuomba msamaha kwa sababu wewe sio mtu wangu. Akamwambia hapana, najaribu kuomba msamaha kwa sababu nilikudanganya, uliniambia nikwambie ukweli nikashindwa. Na hapa mshikaji Hussein Daniel ikabidi amgeukie na akamwambia unajua nilikuwa nampenda sana rafiki yako na nimemuonesha mapenzi yote, lakini sielewi kwa nini wanawake mkipendwa mnakuwa hivi. Ndio maana imeniuma sana. Yaani mimi sipendi kushare. Mbona mimi nampenda na sifanyi vitu vya kijinga, lakini anaamua kufanya vitu vya kijinga. Na hapo mwanamke akasema naelewa sana na ndio maana nimekwambia punguza hasira usije ukapata ajali au matatizo. Lakini mshikaji huyo akaondoka zake, na mwanamke alikuwa anajaribu kumplease tu mshikaji ili apunguze hasira asije akapata matatizo kwa anapoelekea. Na hapo Hussein akageuka zake akasepa na Alanda akasepa zake. Na bwana, huku tunapelekwa upande wa pili. Pia jamani, usisahau kusubscribe, hii ni channel yangu mpya. My name naitwa Shaka Zulu, lakini pia akaunti yangu mpya ya sauti au likepu inaitwa F5. Bwana, huyu mwanamke alikuwa ametoka kununua mazagazaga nini sokoni, lakini bahati mbaya mazagazaga yakadondoka. Na hapa mbele bwana tunamuona mshikaji ambaye ameonyesha tu kiatu akawa amekanyaga tunda moja, na mwanamke hapo anasema ah, yani mifuko bwana, mifuko yenyewe inakatika katika. Na mshikaji hapa akakota tunda, akaokota na tunda lingine, na mwanamke naye huku akawa anaokota matunda ili aweze kutia kwenye mfuko. Kama tunavyojua mwanamke anapenda juisi ya machungwa na ndimu. Na alivyokuja hapa akamuona kumbe mshikaji ni Hussein Daniel. Akamwambia jamani wewe? Akaambia ndio ni mimi. Akaambia sikutarajia kukuona huku na usiokote bwana. Akaambia usijali, nitakusaidia kuokota. Najua unapenda sana kutengeneza juisi ya limao na machungwa. Na mwanamke hapa anacheka. Asante sana, na utaenda kunisaidia kutengeneza? Akaambia hapana, nakusaidia tu kuokota, ila ngoja kwanza nikakuchukulia mfuko mwingine. Na Hussein Daniel kweli bwana akawa ameenda kuchukua mfuko mwingine ili aweze kuja kumsaidia mwanamke kuokota matunda na watie kwenye mfuko. Na mwanamke kati anaendelea kuokota matunda, mshikaji kule kaja na mfuko na akapiga goti akanamsaidia mwanamke kuweka hayo matunda. Na mwanamke akasema hivi, kwani wewe unafanya kazi maeneo haya? Na jamaa akasema ndio, ni kweli nafanya kwenye kampuni ndogo tu ya supermarket. Akamwambia ah, ulikuwa wapi muda wote? Mbona sijakuona kipindi kirefu? Akaambia hapana, niliamua tu kwa busy na mambo yangu ili nisahau mambo yaliyonitokea alionifanyia Damas. Akaambia ah, pole sana, lakini unajua nilikuwa nashindwa, natamani tupate sehemu ya kuongea. Na jamaa akasema usijali, basi leo inabidi tubadilishane namba ili tunapata muda wa kuzungumza. Bwana sio poa, mwanamke mzuri na mshikaji bonge moja na handsome boy, na hapo wanataka kubadilishana namba. Damas kule kavuruga, Huku mwenzake anajaribu kuyatengeneza. Hatujajua kama uko mbele au watakuwa wapenzi ama vipi bwana, hatari sana. Usahau kusubscribe na kucomment na kaa hapo hapo tuendelee kutazama movie yetu kali sana. Na mshikaji hapa bwana akazidi kujimwagia pande, akamwambia najua inabidi tutane mara moja moja tu tunapiga story hivi. Na mwanamke akasema kweli wewe mcheshi, inabidi kwenda kama mara moja moja tunapiga story. Basi chukua namba yangu. Mwanamke bwana akajilainisha mwenyewe, na mshikaji kule akachukua simu akaambia basi nitaje namba yako, na mwanamke naye akataja kwa namba yangu 06 24 29 47 82. Na mshikaji akasema basi sawa, nitakutumia message zeni, tutakutana siku tuweze kuongea zaidi. Na mwanamke akasema basi sawa, nimefurahi leo kukuona. Na mshikaji akasema nimefurahi kukuona pia. Na mwanamke huyo akaondoka zake, na mshikaji hapa akageuka kumwangalia mwanamke, kumbe na mwanamke naye akageuka kumwangalia, mpaka mshikaji akawa anashusha pumzi kwa jinsi mwanamke alivyo mzuri na anavyotembea na ile nguo aliyovaa, mpaka jamaa akataka kujikwaa. Bwana sio poa. Na hapa Damas akawa anajaribu kumpigia rafiki yake hapo K, anajaribu kumpigia Hussein Daniel hapo K. Ghafla nasikia hodi, ikabidi aende mlangoni kuangalia ni nani anapiga hodi. Na yeye anafika mlangoni hapa anasema karibu, ingia ndani. Anamkuta mshikaji wake yule ambaye alikuwa ni mpenzi wake ameondoka, amefika. Akamwambia samahani, unaweza kunipa dakika 5 tuweze kuzungumza? Nadhani nikaingia ndani pia tuzungumze. Na mwanamke akasema sawa, nakupa dakika 5 tu kwa sababu mimi nina mambo yangu mengi ya kufanya. Na jamaa akasema nahitaji hizo hizo dakika 5, sihitaji zaidi kwa sababu nahitaji kuzungumza na wewe, nijaribu kurudisha furaha yako. Na mwanamke akasema basi ingia ndani. Na mshikaji kweli akaruhusiwa kuingia ndani. Kumbe mshikaji bwana kaja kuomba msamaha baada ya kuona siku ile wamegombana gombana pale, na mwanamke alikuwa amevaa nguo moja hatari sana, nguo fulani ya mitego. Na mshikaji akawa amekaa chini akamwambia, unajua unaonekana vizuri sana, una muonekano vizuri, umependeza. Yaani natamani kama tuendelee pale tulipoishia siku ile kwenye swimming pool nilipokuwa na kukiss. Na hapa Damas akamwambia hebu sitaki ya mambo yako bwana, mimi niambie hujafanya nini? Na mshikaji akaendelea kujitetea, kwa nini sasa tusiendelee kile tulichoishia pale siku ile Damas? Damas, mimi na wewe tumependana muda mfupi, hatukuwahi kufika kufanya mapenzi. Jaribu basi kunielewa na kunipa muda. Natamani tuendelee kufanya kile kitu ambacho tulishia siku ile. Ni mzuri Damas. Na akamshika shavu, lakini Damas akasema hebu niambie unataka kuniambia nini hizo dakika 5? Sitaki tuendelee kile tulichoishia siku ile. Na jamaa akasema ni kweli, hebu jiniruhusu basi hata kidogo. Na jamaa akataka kuforce kumkisi mwanamke, lakini mwanamke akawa hataki. Na mshikaji bado akazidi kuleta kuforce. Akamwambia kwa nini unakuwa hivyo? Au unafanya na ule mshikaji? Na hapa mshikaji kule akaendelea kumkisi Damas na akana ameweka kwenye kochi ili aweze kuzagamua kidogo, lakini mwanamke akawa mkali, hebu sikia, nimekuambia sina hisia yoyote, sitaki hizo mudi zako bwana. Na mwanamume akasema kwani una nini au unafanya na mtu mwingine? Na mwanamke akasema kama umekuja kwa ajili ya ugomvi, naomba uondoke kwenye nyumba yangu kabla sijaita mwizi nikapiga kelele kwa majirani wote wakaja kukamata hapa. Na mshikaji akasema sawa basi, nimekuelewa, mimi sitaki ugomvi wako. Mimi sitaki ugomvi wako na naondoka zangu. Na muuni bwana akachukua na champagne yake baada ya kuona mwanamke amemnyima mzigo. Na sio wanaume ndio tupoge hivyo siku zote jamani. Mwanamke umeletewa kitu, hutaki kitu na sisi tunaondoka nacho. Na hapa bwana mshikaji ikabidi aongee tena. Kama wewe una mtu wako na unafanya naye, ndio maana anafanya unakuwa unashindwa kuwa na hisia na mimi. Ipo siku utanikumbuka, nakwambia Damas. Na mwanamke akasema usinitishe bwana, wewe kama unaenda nenda. Wewe kila siku kuja kwangu unataka mapenzi tu. Auoneshe hata upendo, unataka mapenzi tu. Nyie si wanaume ambao mmeanza kutuchezea sisi wanawake. Na mwanamke akaongea maneno hayo, sio mimi jamani, msije mkasema mimi ni mwanamke. Mwanamke ndio kaongea kauli hizo, na huyo akasipa zake. Na huku upande wa pili bwana tunaonyeshwa Landa alikuwa yuko busy anafanya kazi zake kwenye laptop. Na tena tunapeleka upande wa pili Hussein Daniel naye alikuwa anafanya kazi kwenye laptop, lakini anawaza sijui ni mcheki Alejandra, bado akawa anawazawaza, anaangalia namba yake, anaweka simu kwa uoga. Unajua mwanaume anahofia kwamba atanichukuliaje. Na jamaa anajiongelesha mwenyewe, kwani nina kitu gani cha kupoteza? Yule ni mwanamke na mimi ni mwanaume, ngoja nichukue simu nimpigie. Jamaa akakaza moyo bwana, akachukua simu kweli, akavuta na pumzi na akashusha pumzi tena, akamtwangia dem. Na alivyomtwangia bwana ubinti huku upande wa pili naye akaona simu inaita, na binti alivyoona simu namba mshikaji akawa anatabasamu. Unajua mkianza kupendana kupendana fulani, kuna visia fulani mtu anakuwa anajisikia raha kusikia kuona simu ya mpenzi wako. Na hapa jamaa akamwambia lo, na jamaa akasema lo, akamwambia he, niambie Hussein Daniel uko poa? Maana kutoka siku ile akamwambia ya niko poa, nilikuwa nataka tu nikuulize kwamba una ratiba gani usiku wa leo, maana mimi nipo tu nimetulia zangu, sijajua unafanya nini huko. Na mwanamke akasema kwamba mimi mwenyewe nimetulia, nilikuwa nafanya fanya tu kazi, lakini sina ratiba yoyote. Na jamaa akasema ai, vizuri sana. Sasa unapenda labda kahawa au ice cream au nini ili tukutane sehemu tule? Na mwanamke hapa akasema mimi napenda chochote utachotaka wewe, lakini jamaa ikabidi ampange basi mwanamke wakutane sehemu moja nzuri, wakae watulie, waweze kurelax usiku wa siku hiyo. Na kweli bwana mshikaji akashusha mpaka pumzi, na mwanamke huko upande wa pili naye akafurahi sana bwana kuona ile simu, inabidi wakutane. Na huko tunapeleka upande wa pili, jamaa ndo akawa anaenda ile sehemu ambaye amekubaliana kukutana na Alejandra. Lakini mpenzi wake wa zamani Damas naye alikuwa amekaa eneo lile ile anakula zake Coca-Cola, na jamaa anajikaika sawa, na Damas naye kweli akamuona Alejandra, na alipofika hapa akamuita Hussein Daniel, na jamaa akastuka, nani ananijua hapa? Na jamaa bwana ikabidi ageuke angalie ni nani, akaja kugundua kama ni Damas, na Damas akamwambia Hussein, ni muda mrefu sana nilikuwa natamani kukutana na wewe, maana simu zangu hupokei. Unajua Hussein, najua kama nimekukosea, naomba unisamehe, natamani tuanze upya kabisa na mapenzi yetu yaendelee kama zamani. Hussein, wewe ni mwanaume wa pekee sana, naamini kwamba wewe una mapenzi ya kweli. Lakini mshikaji akaangalia upande wa pili akamwona Alejandra ameshafika eneo la tukio ambao walikubaliana wakutana. Alipomwangalia Alejandra ikabidi arudi upande wa pili, na tunajua Alejandra ni rafiki wa huyu mwanamke, lakini waligombana kwa sababu mwanamke ana tabia za umalaya umalaya. Na hapa jamaa akaambia haitowezekana, na mwanamke ikabidi amuulize kwa nini haitowezekana mpenzi wangu? Akaambia kwa sababu ulishaniumiza sana na maumivu ulionipa sidhani kama anaweza yakafanya nikakupenda tena. Mimi naomba tu uendelee na maisha yako. Lakini mwanamke bwana hakutaka kuelewa, akamwambia lakini mimi nakupenda sana Hussein. Jamaa akasema ndio unanipenda, lakini tayari umeshaumiza moyo wangu na moyo wangu hukupendi tena, na mimi sitaki nikupende kiuongo, na mimi tayari najihisi moyo wangu unampenda mtu mwingine. Na hapa mshikaji ikabidi tu amwambie mwanamke ukweli, hakutaka kuficha ficha. Tungekuwa nauma kibongo hapa tungetaka kupiga mipira yote miwili, yani huku na huku, lakini jamaa akamchana mwanamke ukweli na jamaa huyo akaondoka zake. Na mwanamke alivyoona jamaa anaondoka akabaki tu anashangaa, na jamaa alipofika huko akamstua mwanamke, wewe. Na mwanamke akasema jamani, umenistua bwana wewe. Akaambia umestuka sana au kidogo? Ama umenistua sana bwana. Na mwanamke yeye alikuwa anashangaa tu huko. Na mwanamke akauliza kwa tunaenda wapi? Akaambia popote unapotaka wewe, mimi unanipeleka sehemu yoyote. Na hao wakawa wanaondoka zao. Na huku mwanamke bwana aliumia sana, akabidi arudi zake huku analia, akakaa sehemu anayokula. Lakini mwanamke jamani si haba kwa wanaume wa kibongo tunaojijua sisi, tungepiga mpira wote miwili, lakini mshikaji na mapenzi ya dhati. Na huko upande wa pili bwana kweli wakawa wameletewa kahawa ili waweze kupata kahawa kidogo waendelee kunywa kahawa, lakini mwanamke kule umalaya umemponza na baki analia. Huko upande wa pili jamaa naye ikabidi sasa atupie swaga kwa mwanamke kwamba anampenda ili tu waendelee na maisha yao mengine. Bana, usisahau kusubscribe na kucomment. Hii ni channel yangu mpya, jina langu naitwa Shaka Zulu. Channel zangu zilipata matatizo na hii ndio channel ambayo mnabidi muisupport sana, na wapenda sana. Asanteni kwa muda wenu, na pia najua wengi mpo na majukumu yenu, lakini umepoteza muda kutazama kazi yangu na kupenda sana. Love you guys, my name is Shaka Zulu. Mwah. Pia hii channel yangu jamani, nilisahau kidogo hapo, nilikuwa nimewaga, lakini channel inaitwa F5. Ukiingia YouTube pale andika F5, hii ndio channel yangu ya Recap, na channel ya movie zangu za kawaida utaandika Fido 5, utapata kazi zangu. Nawapenda sana. Thanks for your time. My name is Shaka Zulu. Mwah.